Shalom, shalom ndugu mpendwa, ndugu unayetuangalia. Nizidi kushukuru Mungu kwa sababu yako wewe unaochukua muda wa kutuangalia na kushare ama kusambaza video hii. Unajua kila wakati unaposambaza video kwa watu wengine, tayari umekuwa mhubiri sawasawa na mimi. Lile ambalo mimi nalipata kama mhubiri na wewe unalipata kama mhubiri, kwa maana unasambaza Injili. Nikuombe tu unaposikiliza video hii ama video zingine katika akaunti yetu ya Tunda la Wokovu, yani masomo haya yasiishie kwako wewe mwenyewe. Make sure unapatia wengine 100. Make sure unasambaza kwenye Facebook pages na your personal account ya Facebook, unaweka link pale, unawapatia wengine kwenye Messenger, unawapatia wengine kwenye Instagram, unapatia wengine kwenye TikTok, unapatia wengine kwenye WhatsApp, na hivyo Injili lazima lifikie watu. Unajua kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu shetani anapotaka kufanya kitu chake katika ulimwengu huu, wale watu wa shetani, wachawi, waabudu sanamu, yani nikimaanisha Illuminati, Freemason na makommunity zingine zote za kishetani, wanakaa chini pamoja kuhakikisha ule ubaya ambao shetani ameutaka uje kanisani, ule ubaya ambao shetani ameutaka uje duniani, wanakaa pamoja ili kusambaratisha huu ubaya ulimwenguni. Kwa ghafla ubaya shetani akiutoa kwa ghafla unasambaa ulimwenguni kupitia watoto wa shetani wanaofanya kazi kusambaza huku na kule na kule. Na kwa ajili ya hivyo shetani anapata nguvu ya kukamata watu na kuwaingiza katika ufalme wa giza. Mwisho, ndugu, rafiki, jirani zetu wakaangukia kuzimu. Na sisi kama watumishi wa Mungu, kama watoto wa Mungu, kama waumini wanaokwenda kanisani, tunapoona injili sasa limetolewa na mtumishi wa Mungu, tutoe hiyo injili isambaratishwe kwa watu. Chukua clip ya video 1 minute, share kwenye account yako ya social media, ili na sisi tukamate watu kutoka kwa shetani kuwaingiza katika ufalme wa Mungu tu, wanapotuangalia, wanapoona makuu ya Yesu Kristo jinsi yalivyo. Kwa hiyo ni kusii tu kusambaza video zetu, kusambaza video zetu. Basi leo niko na somo. Somo letu la leo ni uzima ni mali ni bora samani. Uzima ni bora kuliko mali. Ndio somo letu. Uzima ni bora kuliko mali. Tutakwenda kusoma katika kitabu chetu cha Biblia Luka, kitabu cha Luka. Fungua Biblia yako hapo ulipo katika kitabu cha Luka, kitabu cha Luka. Tutasoma Luka 12 mstari wa 13 hadi tutashuka hadi 30 hadi 23. Luka 12 mstari wa 13 hadi 23. Biblia yangu ambayo niko nayo inasema hivi, au Biblia Yesu Kristo anasema, mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urisi wetu. Akamwambia, mtu wewe ni nani aliye niweka mimi kuwa mwanafunzi, kuwa mwamuzi au ngawanyi juu ya mali yenu? Tunashia kwanza hapo. Haya maneno anayasema hapa ni Yesu Kristo wakati anafundisha makutano. Wakati Yesu Kristo anafundisha makutano, walikuwa wengi. Wengi walifuata Yesu Kristo kwa sababu kuponya magonjwa, kwa sababu ya kufukuzwa mapepo, kwa sababu ya wokovu na kufurahishwa na kupenda Injili la Yesu Kristo na kuona miujiza.
Wengine wakafuata Yesu Kristo kwa sababu ya kula mikate. Walisikia Tiberia Yesu alipana mikate na samaki kwa watu 5,000. Wengine wakaanza kumtafuta Yesu Kristo ili wapate mikate. Unajua, kila mtu alienda kwa Yesu Kristo kulingana na shida yake hii ile ambayo inamsumbua. Aliyekuwa na njaa ya kula chakula cha kawaida tu alienda na akala chakula cha mikate na samaki. Yesu alilisha mikate si mara moja, mara mbili. Kuna mahali alilisha 4,000, kuna mahali alilisha 5,000 watu. Sasa na hapa wakati Yesu anafundisha, kuna mtu mwingine ambaye alikuwa na shida. Shida ya huyu haikuwa ya kwamba anataka kuponywa magonjwa ama anataka kuokoka. Shida yake ilikuwa ni tatizo kati yeye na ndugu yake, kwa maana ndugu yake ananyanyasa katika urisi. Urisi ni nini? Urisi ni kitu chochote unachoachiwa na wazazi baada ya kufa kwao. Mzazi alikuachia nyumba, ni urisi. Sasa muko watu watatu, mmoja sasa anichukua hiyo nyumba eti ni ya kwake kwa sababu yeye ni mkubwa. Huyu ananyanyasa mwenzake ama ananyanyasa wenzake. Mzazi hakuwa na hela, lakini aliacha mashamba mawili. Wewe mkubwa ukasema mimi ndo mkubwa, anachukua yote. Wewe msichana, wewe dada ulishaolewa, wewe na mume wako mjue huko, na wewe ni dogo, na wewe ni dogo, kaa huko, mimi ndo baba. Sasa mimi ndo baba. Huyu ananyanyasa wenzake. Sasa ndilo tatizo ambalo huyu alilokuwa nalo. Akasema ya kwamba kwa hili tatizo sitalipeleka pengine, nitalipeleka kwa Yesu Kristo aniongelee na ndugu yangu. Angalia mawazo ya mtu huyu. Nitakwenda kwa Yesu Kristo ni mtume amwambie kaka yangu, ndugu yangu kuhusu urisi wetu, asininyanyase, anipatie cha kwangu. Hii request iko very physical, ni mambo ya kimwili. Jamaa anahangaika kabisa. Yesu Kristo akamwangalia akamwambia, wewe toka lini mimi nimekuwa wakili, nimekuwa mwamuzi, nimekuwa mgawanyi wa mali zenu katika familia yenu? Toka lini? Jamaa akanyamaza. Kuna vitu tunaweza tukapeleka kwa Yesu Kristo tukazani tuko sahihi, tutavipokea, tutajibiwa, lakini kwa sababu labda ni upuuzi machoni kwa Kristo asiweza akatujibu. Lakini labda Yesu Kristo anaona akitujibu kwa kutupatia hivyo vitu tutaenda kuzimu, bora situjibu pia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuko sasa mstari wa 15. Yesu baada ya kuona hayo akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Kumbuka kesi ilikuwa yeye aende kutatua mtu anayenyanyasa. Amenyanyasa ndugu, amenyanyasa ndugu. Kwa Yesu akaona hii ni choyo hii, akaanza kuwahubiri watu kupitia hapo ya kwamba angalieni mtu yoyote, angalieni mujilinde na choyo. Choyo ni nini? Choyo Ni yale ya mwanadamu kutorizika. Choyo, narudilia, ni yali ya mwanadamu kutorizika. Ama choyo tena inaweza ikawa kutokuwa na ukiasi kwa kitu fulani. Sasa Yesu akatuwekeza mkazo ya kwamba tujilinde, lazima tuwe na ukiasi, tujilinde na choyo. Kwa sababu gani? Yesu Kristo, tujilinde na choyo? Kwa sababu uzima wa mtu aumo katika wingi wa vitu alivyokuwa navyo. Kwa hiyo ndugu yangu, unapowekeza akili kwa kuwa na vitu vingi, unakosa uzima, kwa maana uzima aumo katika wingi wa vitu. Unaweza ukawa bilionea, lakini ukamwasi Yesu Kristo kwa sababu ya ubilionea, ukakosa ukiasi wa kutambua hapa naweza narizika na hapa hapana. Wingi wa huu wa kutamani hivyo, uzima haumo, kwa sababu utaenda kinyume na Yesu Kristo. Utakuwa na kitu kinachokuwa kutokuwa na kiasi, na ukikosa kiasi umeharibu tunda la Roho tayari. Maana tunda la Roho linatuambia ya kwamba tuwe na kiasi. Sasa watu wanakesha kwa wingi wa vitu. Wanaponunua nyumba wamesema tumeweza maisha. Wanaponunua gari wanasema tumeweza maisha. Wanapojenga kanisa nzuri kubwa wanasema tumeweza Injili. Lakini kumbe kuweza Injili ni tofauti na kuwa na nyumba na kanisa nyumba kubwa na watu wengi. Kumbe kufanya nini? Kumbe kuweza maisha sio kuwa na gari nyingi. Kumbe kuweza maisha sio kuja Australia na kuishi Australia. Kumbe kuweza maisha sio kula kuku za Australia na nyama za Amerika huko na kule na samaki za Australia na samaki za Amerika. No. Vyakula vyote tunavyovipata Ulaya, Australia, Amerika, wapi na kule na Afrika na popote, kwa sababu tunavipata kwa wingi, alafu vinatutoa kwa Yesu, vinatuweka kuwa walezi, kuwa wavivu katika masuala ya kumtumikia Yesu Kristo. Wengi walitoka Afrika. Afrika walikuwa maskini, walililia Yesu Kristo wakalia, wakamwambia Mungu, nataka niende kwenye nchi ya tatu. Mungu, sitaki nirudi Kongo. Mungu, sitaki niishi Tanzania. Mungu, sitaki niishi Malawi. Mungu, sitaki niishi Kenya. Nipeleke wapi? Nipeleke Australia. Nipeleke wapi? Nipeleke Amerika. Nipeleke wapi? Nipeleke Ulaya. Wakati wanalia hivyo, hawa watu walikuwa wanamtafuta Mungu na kumaanisha, kwa sababu walikuwa hawana vitu vingi. Walikuwa na ukosefu wa chakula, walikuwa na ukosefu wa mali, walikuwa na ukosefu wa mavazi, walikuwa na upotefu na ukosefu wa vipodozi, walikuwa na upotefu wa gari na ukosefu wa gari, walikuwa na ukosefu wa kusomesha watoto elimu nzuri, walikuwa na ukosefu wa kunywa maji mazuri, walikuwa na ukosefu wa kuvaa viatu, walikuwa na ukosefu wa mavazi ya ndani. Walikosa. Wakati walikosa wingi wa hivyo vitu, walinyenyekea mbele za Yesu Kristo, wakalilia Kristo, wakasema tupeleke, tupeleke Baba. Yesu ni mwenye huruma, ni mwenye huruma. Akatusikiliza, akatusikiliza na kutuingiza Australia, akatusikiliza na kutuingiza New Zealand, akatusikiliza na kutuingiza UK, Norway, eneo zote za Ulaya, akatusikiliza akatuingiza Amerika. Tulipofika Amerika, sikiliza hapa, tukawa na gari na magari mengi, Tulipofika Amerika, Australia, Ulaya, tukawa na vyakula vingi. Tulipofika Amerika, Australia, Ulaya, tukawa na mshahara wa pesa nyingi kushinda vile tulivyokuwa Afrika. Tukawa na vyakula vingi, mavazi mengi, kila kitu kiko sawa. Na tulipokuwa na vitu hivyo ndani ya mioyo ya watu waliotoka Afrika, kukainuka kitu kinachoitwa kiburi kwa neno la Yesu Kristo. Kila mtu akawa anajiona anaweza kujihubiri yeye mwenyewe. Ndio maana tunakuta ugomvi katika makanisa. Yanasababishwa na nini? Na kiburi ya uwingi wa vitu tulivyokuwa navyo. Hakuna anayeweza kushauriwa tena. Ile kasi ya kushuka kwenye magoti kumtafuta Mungu nisaidie hiki na kile imetoka. Wanadamu wamebaki kwa kazi, kwa hela, magari. Eneo ya kuendesha gari dakika 30 uende kanisani, mtu anasema mimi siwezi nikaendesha gari kwenda kanisani kwa dakika 20. Na wakati alipokuwa Afrika alikuwa anatembea saa nzima kwenda kanisani kwa sababu alikuwa hana kitu. Alipopata vitu alivyokuwa anavihitaji, ule uwingi wa vyakula, uwingi wa mshahara wa pesa, uwingi wa elimu, uwingi wa maendeleo, uwingi wa gari, uwingi wa kila kitu, kasi tukawekeza nani samani, tukawekeza akili yote huko, ile kasi, ile juhudi ya kumtafuta Mungu ikapoa. Sasa matokeo ya watu wengi wanabaki na ile historia ya vile alivyokuwa Afrika, ya kwamba bado angali nzima mbele za Mungu. Kwa Afrika alikuwa anaomba, hapa haombi tena, lakini bado anaaminia yeye ni Mkristo. Lakini kuangalia na kusema ukweli, si Mkristo, ameshakufa. Kilichomuua ni nini? Wingi wa vitu alivyovikuta Australia, alivyovikuta Amerika, alivyovikuta Australia, alivyovikuta Amerika, alivyovikuta eneo yote iliyokuwa nchi yake ya tatu. Sasa niambie, Yesu amesema uongo? No. Wingi wa mali umeharibu kila kitu. Umeharibu relation yako wewe na Mungu wako. Umeharibu kutafuta Mungu, wewe umekufa hata kama ungali hai. Ndio maana Biblia ikasema tuwe na kiasi, tuwe angalisho na choyo, tukiwekeza akili kwa vitu hivyo tumeukosa uzima. Na Yesu anapozungumzia uzima, auzungumzie uzima huu ambao tunaongeaongea, anauzungumzia maisha baada ya haya. Ndugu yangu, uelewe jambo hili. Katika maisha tunaishi ili tufe, lakini tena tunakufa ili tena tuishi. Sasa ili tuweze kuishi, tunahitaji neno la Kristo, tunahitaji kuwekeza kwa Kristo, tunahitaji kumtafuta Kristo, tunahitaji kutembea na Kristo ili tukifa tupate kuishi tena. Lakini tukikosa Kristo, tukiendana na wingi wa vitu, tutaishi kama hivi, lakini tukifa tena tunakufa. Ndio maana Biblia inasema kuzimu ikatoa waliokufa, bahari ikatoa, na ule akatoa, wakatupa wote katika lile jehanamu, yule moto wa jehanamu. Biblia ikamalizia kusema ya kwamba na hiyo ndiyo mauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakufa ili tuishi, tunaishi ili tufe, na tunakufa ili tuishi tena. Lakini ni wachache wataka uishi tena, bali ni wachache, ni wengi wataka ukufa for real. Wanakufa kufa kufa kufa, kwa sababu mioyo ya wanadamu imegeukia mali. Injili linalohubiriwa linaugeukia mali. Utakwenda Ulaya, utazaa watoto, utaolewa, njoo kwangu utaolewa.
Njoo kwangu utaoa. Ukienda hivyo ni sawa, lakini maisha ya baadaye unayaweka wapi? Utapata gari mwanangu, alafu anayekwambia na kukutabiria utapata gari ya milioni 500, utapata gari ya 500,000 ya dola, anakuambia ili upate hiyo dola, na nikwambie unabii, unipatie hela hizi kaza wa kaza, hela hizi kaza wa kaza, leta 300,000, leta 500,000, nitakutabiria. Naona wewe ni mtumishi mkubwa, oh, naona wewe ni tajiri. Wahubiri nao wamewekeza mioyo kwa wingi wa vitu. Manabii nao wamewekeza mioyo yao kwa wingi wa vitu. Australia tuko na hivyo hivyo, wahubiri nao wamewekeza mioyo kwa wingi wa vitu. Yuko radhi asihubiri injili la Yesu Kristo, as long as anajaza kanisa, ahubiri upuuzi mbele ya madhabahu, aseme uongo kwenye madhabahu. Niko na watu 200, wachungaji wamekuwa hivyo tu. Uko na watu wangapi ndugu? Watu 200. Ah, kanisa kubwa. Uko na watu wangapi? Mimi nishafikisha watu 300, kanisa kubwa. Lakini chunguza neno ndani ya kanisa. Hakuna neno. Yaani kanisa limekufa. Atakayekufa umo naye atakufa tena. Kwa maana sisi tunaishi pale tunapopandwa mbegu ndani yetu na tunazaa matunda pale tunapopandwa neno. Muda wangu sijui kama utatosha, lakini naona Mungu anazidi kufungua milango ya ili wewe upate kuelewa kuhusu kanisa. Kanisa sio miujiza. Kanisa sio utakwenda Ulaya. Kanisa sio tutakuwa ulishakuwa watu wangapi huko? Watu 500. Ulishakuwa watu wangapi? Watu 700. Kanisa ni neno la Yesu Kristo kuwa ndani ya kanisa. Hata mkiwa 20, kanisa hilo lijengwe kwa neno. Hata mkiwa wangapi? Watano, kanisa hili lijengwe kwa neno. Maana Yesu Kristo mwenyewe alisema wawili watatu wanapokutanika kwa jina langu, mimi nitakuwa pamoja nao. Yaani wale wawili watatu wakipatana, wakisema kesho twende kwenye maombi, wakitubu dhambi zao na wakilibeba neno vizuri kama vile Yesu Kristo anavyokusudia, Yesu Kristo atakuwa na hao watu. Lakini 200 ikikutana kwenda huko twende tupate hela, Yesu hatakuwa na hao watu. Kwa hiyo tunapokuwa katika makanisa tuangalie mchungaji anatupeleka wapi kwenye mambo ya dunia. Tutajirike, tupate manyumba, tutaoa, tutaolewa. Kwani wewe hujaaminie kuwa ya kwamba wewe ni mwanamke na ujue kazi ya mwisho wa mwanamke ni kuolewa? Kwani wewe hujaaminie kwamba wewe ni mwanamume na ujue mwisho wa mwanaume ni kuoa? Lazima uchunguze kanisa, lazima uchunguze kanisa, lazima uchunguze kanisa. Ndio maana Yesu akatwambia tujilinde na choyo, tusizidishe kwa kila kitu tunachokitenda, tusizidishe. Pesa ni nzuri, lakini sizidi ikakutoa katika kumtumikia Mungu, bali Mungu, wewe na pesa zako muwe chini ya uongozi wa Mungu. Kwani amjue kama wanawake, Yesu wakati alipofanya miujiza na alipokuwa anafanya injili lake alikuwa anasindikizwa na wanawake wenye hela? Tunapiga hatua 16. Somo letu ni ndefu na tena nataka niende slow. 16 akasema, akawaambia misali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu leo Wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Yesu tena akaleta mfano mwingine sasa, ili kuja kukaza mafundisho ya hali ya choyo. Mfano ni nini? Mfano ni kitu kinachochukuliwa mahali fulani na kuja kuingizwa kwenye context na kuja kuingizwa kwenye msemo ili kuleta picha ya kuelewesha haraka wanaosikiliza. Akaleta misali, akaleta mfano ya kwamba sikilizeni nyinyi mnaoniangalia, msikilize haya kwa umakini, muyashike ya kwamba kulikuwa mtu mmoja ambaye mtu huyu ni mkulima, huyu ni mchapakazi, huyu alilima miaka na miaka hakuweza kupata, lakini ghafla akalima akapata. Lakini Biblia inasema wakati analimalima huko nyuma nyuma alikuwa anapata kidogo kidogo, akapata kidogo akaendelea kulima, akapata kidogo, imani likawa nitapata tu, akapata kidogo, imani likawa ya kwamba nitapata mengi tu, hata niendelee kukazana na huyu Mungu nitapata tu. Akawaambia siku aliyopata huyu tajiri, huyu mtu akaanza kufanya bajeti jinsi atakavyotumia hela zake. Akasema, oh, nafsi yangu, nimekuwa na vitu vingi lakini sina mahali pa kuwekea, maana hazina zangu hizi, ghala zangu hizi ni ndogo sasa. Ni ndogo. Sasa nifanyeje mimi? Vitu ni vingi jamani, nimepata vitu vingi, nifanyeje? Akasema, najua la kufanya. Kitu nitakachokifanya ni kwamba hizi ghala zangu ndogo nitazivunja, alafu nijenge ghala kubwa, alafu nafaka yangu yote, nafaka, mazao yangu yote, magreen yote, hizo cereal zote niziweke ndani ya ghala yangu. Alafu nikishamaliza kuweka hivyo, nitaambia nafsi yangu, nafsi, pumzika sasa, si wakati wa kazi sasa. Umeteseka kwa muda mrefu, umehangaika kuendesha roli traka huko na kule, kiuno kinasumbua, unahangaika nafsi yangu kutumika usiku ulali. Sasa leo tumepata nyumba, leo tumepata ile gari kubwa, leo tumenunua, tumepata uwanja, pumzika. Akaambia nafsi yake, pumzika, ustarehe, ule vyakula, kula mbongo na wamama, kula mali na wamama. Akajipangia jinsi ya kula mali yake. Akajiwekeza vitu vingi na akapanga jinsi atakavyotumia mali yake. Lakini muda si mrefu wengine wakamwambia, Mungu akamwambia, wewe mpumbavu, pumbavu, sijaona mtu mpumbavu kama wewe. Ni tajiri wewe, amepata mali nyingi wewe, lakini kwa macho ya Mungu na jinsi alivyopanga kula hela zake akakosa kumkumbuka Mungu. Mungu akamsikia na kumuona mbinguni, akamwambia ya kwamba wewe ni mpumbavu. Aha, mimi ni mpumbavu na nimetajirika. Mimi ni mpumbavu na niko na elimu. Mimi ni mpumbavu na niko na wanawake wawili. Mimi ni mpumbavu na mimi niko maarufu. Wewe ni mpumbavu. Kwa nini? Kwa sababu usiku wa leo hiyo roho yako hiyo nafsi yako unaoiambia kwamba ipumzike ianze kula mali, leo inakufa. Inahitajika ife. Utakufa kesho, nani usiku wa leo utakufa. Sasa ndugu yangu, nisikilize. Hizo mali zote ulizoziweka kwenye ghala zako, ni nani atakazozikula? Ni nani? Kwa hiyo tunapowekeza akili kwa mali, Tukimsahau Yesu Kristo, hilo ndilo swali la wewe kujiuliza leo. Nawekeza akili kwa haya yote, je, nitadumu milele kabisa? Na kama sitadumu milele, ni wapi ninapokwenda? Maisha gani nimejichagulia? Natamani nitembee na nani au nifanye kitu gani kwa baadaye, maisha yangu ya baadaye? Lakini unakesha kuendesha kitraki, kuendesha roli kila eneo. Kanisani uendi tena, kanisani ni siku yako ya kazi, ya kwenda bichi, ya kukaa uchi na wanawake kwenye bichi, ya kucheza kwa ndani ya maji, ya kukisi kisi everywhere, every corner, wanawake wanakisi huku, wanaume wanakisi huku. Sunday ilikuwa siku chafu, si siku ya Mungu tena. Maovu yanapangiliwa kufanyika siku ya Sunday. Maovu ya kila aina yanapangiliwa kufanyika siku ya Sunday. Kwa nini Joe unasema siku ya Sunday? Ndiyo, mandoa ama harusi zinafungwa siku ya Sunday kanisani. Utafunga lini kanisani kwetu siku ya Sunday? Yani Jumapili muje jamani, tuko na harusi ya kaka fulani. Watu wanajaa. Baada ya watu kujaa, harusi imefungwa na naifunga ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Mkise mke wako, mkise mume wako ng'aa, mvalishe pete pete hiyo. Haya, nendeni huko. Wanaenda kwa jina na wanaitwa soiree, yani sherehe ya jioni. Baada ya ndoa watu wanaenda kusherekea, kucheza muziki. Kufika kule ndo utaangalia ya kwamba wale wote waliokuwa ndani ya kanisa wakifunga vitambaa, wanavaa hivi makanzu, hawakuwa Wakristo, walikuwa ni wanafiki. Wanajua ya kwamba katika nyumba ya Bwana lazima tuonyeshe kaaibu kidogo kidogo. Lakini baada ya hapo, wanapokwenda kwenye sherehe ile ya jioni, baada ya kufungisha ndoa kwenye kanisani, unakuta watu wote uchi, wanatoka, wanakuwa migongo wazi, tumbo wazi, makalio wazi, maziwa wazi, mitofu wazi, nyimbo za kiwa Diamond wanaimba, wanacheza watu wa kanisani, wimbo za Werrason wanakata viuno watu wa kanisani, bombe wanakunywa ni watu wa kanisani. Unakuta ya kwamba wote ni mchungaji aliunganisha ndoa, ni mwanandoa, bibi na baba harusi wote ama bwana harusi wote hawafanya nini? Hawakuwa Wakristo, lakini ndoa waniunganisha kwa jina la Yesu Kristo. Na hiyo yote yanatendeka siku ya Jumapili. Kwa hiyo siku ya Jumapili kwa wengi kabisa imekuwa siku ya kupangilia, siku ya kutesa hela zao. Anatumika siku ya kwanza hadi ya tano. Siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili ni siku zao za kuharibu hela zao. Na wanapoharibu hela zao hawahitaji kwenda kanisani, na wakienda kanisani wanaenda kanisani na kiburi za kwa sababu wako na hela. Sasa wakati unajivuna hivyo, ujue na siku zako vile vile zinaisha. Kesho ajali ya gari inakusubiri. Kesho utalala bila kuamka. Kesho utaumwa, hutaweza kuomba msamaha hata siku moja, kinywa kitafungwa, mapepo watashikilia kinywa, hutaweza kuomba msamaha. Sasa haya yote uliyajenga manyumba, haya yote uliyoyasumbukia pesa ndani ya benki account bilioni 20, nani atazikula? Maana Biblia inasema tumekuja uchi duniani na tutarudi uchi huko tulikotoka. Kama umekuja uchi, ujue utarudi uchi. Hakuna senti moja, mbili, tatu ambazo utasafiri nayo wakati utakapokufa. Hakuna bia, hakuna mwanamke, hakuna mwanamume utakaisafiri naye. Utasafiri wewe peke yako. Usipokuwa makini, wewe mwenyewe ndiyo utakapoumia, na wale uliowaona wafai ndio watavaa koti zako. Umelala katika kaburi, mdogo wako anatoka Afrika anaenda kwa kaka yangu kilioni Australia. Aji kwa sababu kuna kilio Australia, atakuja kuchukua begi la mavazi. Wewe unatupwa ndani ya kaburi. Yeye anaanza kujipima ili vazi la kaka yangu liko sawa, wanaanza kushambulia ulivyohangaika, ulivyohangaikia vilivyokufanya wewe usiwe connected na Mungu. Haujaja na kitu na haujamiliki kitu. Kila ulicho nacho utakiacha, ikimaanisha si cha kwako. Umepewa kwa muda, na muda huu ukifika utaviacha. Wengine wasiovisumbukia Watavitumikia. Ndio maana sisi kama Wakristo tunalazimika kuwekeza wapi? Hazina yetu mbinguni. Ndivyo Biblia inavyosema, inasema jiwekeeni hazina mbinguni ambako wezi, kutu, nondo haviharibu. Na huko pa maana akasema tena, kwa maana pale uwekapo hazina ndiko na moyo wako utakapokuwa. Unawekeza hazina kwa mambo ya kuzimu, na huko huko ndiko moyo wako utakapokuwa. Wawekeza pesa zako zote kwa makeup, wawekeza pesa zako zote kwa kununua wanawake, wawekeza pesa zako zote kwa kununua wanaume, wawekeza pesa zako zote kwa kununua ma internet ili uangalie picha za uchi kwenye internet. Wawekeza hazina, hiyo ni hazina. Na Biblia inasema kwa maana pale palipo hazina ndipo na moyo wako utakapokuwa. Biblia inaweka mambo yote sawa. Unapenda pombe, wekeza, ni hazina, lakini utakuta hazina hiyo hiyo ya pombe kuzimu. Unapenda wanawake wengi, wanaume wengi kujiuza online, kupigia watu, yani watu wanajiuza Australia, sijawahi kuona wanawake. Kama kuna kitu ambacho ni chipa, kitu ambacho hakina bei rahisi, yani bei, kitu ambacho kiko na bei rahisi katika nchi za wazungu ni mwanamke namba moja. Mwanamke anashindwa bei na kondoo. Kondoo ananunuliwa $300. Kienda sokoni unasema mimi nataka kondoo mzima, unanunua $300 kondoo aliyechinjwa. Huyu wametupa kichwa, wameondoa utumbu tumbu wote, wamekata kila kitu, yani ni vile ni hivi mkono kama ndio wanasema mikono iki kifua cha mgongo na mgongo na hii miguu miwili $300. Mwanamke $100. Unaona, kwako very cheap, wanajiuza na wanajishusha thamani. Dola kondoo $300, $400 kondoo. Mwanamke anajiuza kwa $100. Unaona, $100. Kwa hiyo unawekeza huko ukidhani una starehe, ukidhani unapata vingi, lakini hujawahi kupata vingi. Njanja ni yule anayekumbuka maisha yake angali nzima. Rejea kwa Yesu Kristo, mali si kitu. Injili la utajiri achana nalo, si injili. Fundisha wokovu wa kuokoa roho ya watu. Nafsi ya mtu iokoke, kwa maana tumeitwa kuvua na sio kupotosha. Kama tunaitwa kuvua, lazima tuvue ili siku moja tutoe hesabu kwa yule aliyetutuma sisi kuvua. Wakati watu wanaovua samaki baharini, yule mwenye ule mtego wa kuvua samaki, kama ni mtego, sijui niseme labda wavu, ile kipe, yule bosi yule aendagi kuvua usiku, analala huko kwenye bahari, aendagi yule, anakesha huko, analala na mke wake, anastarehe na mke wake, wanacheza na watoto wake, wanakula vizuri. Lakini wale wavuvi wanaenda huko, wanapigwa na baridi, wanaua samaki, hawawezi wakafanya lolote kabla hawajatoa ripoti kwa mwenye mtumbwi, kwa mwenye mwavu, kwa mwenye wavu, ile neti, ile juya. Lazima waambie, Bwana, tumefanya kazi nzuri leo, tumeua samaki kama ndoo 20 hizi za samaki, ndoo 200 za samaki, na ndoo moja tutaiuza dola mia, dola mia, dola mia, dola mia, ama 100,000 shilingi, ama 100,000 dola za hela za Kikongo, 100,000, 100,000. Bosi anajua hesabu, anasema uzeni. Baada ya hapo anapewa pesa, anasema zinaenea, zinaenea, ninyi ni wavuvi wazuri, kesho mtavua tena, kesho nitawapatia petro, mnunue petro. Anawaletea na mataa mapya, kwa sababu hesabu ilienda kwanza kwa bosi. Na hivyo hivyo kama sisi tumetumwa kuja kuhubiri ili tuvue roho za watu, tutatoa hesabu mbele za Yesu Kristo. Tutatoa hesabu. Sina muda mrefu, sina muda mwingi, ningesoma hilo vesi, lakini Mungu asaidie, labda kesho tunaweza tukaleta hiyo vesi ya kwamba kila aliyopewa kitu na Mungu, kama we ni mhubiri, kama we ni nabii, kama we ni mwinjilisti, kama we ni mwimbaji, kila aliyepewa karama na Mungu, Mwisho wa siku atatoa hesabu yake. Mwisho wa siku atafanya nini? Atatoa hesabu yake. Kwa hiyo wewe unayehubiri mafundisho ya upako, mafundisho ya sabuni, mafundisho ya chupi, mafundisho ya kucha, mafundisho ya nywele, mafundisho ya kuogesha wanawake uchi katika kanisa, achana na hayo. Unapotosha watu na wewe mwenyewe unapotoka. Fundisha Yesu Kristo. Fundisha Yesu anachukia dhambi, inatosha. Fundisha Yesu ni wa upendo. Fundisha Yesu ni wa rehema. Fundisha Yesu ni mwenye nguvu. Kwa nini tuishi katika kanisa kudanganya, kupotosha, kufungia wengine kuingia wasiingie mbinguni? Na wewe kwa nini ufurahie kukaa eneo ya ambako tu ni miujiza ndio inaanza Monday to Sunday, ni miujiza ndio inaotoka katika kinywa cha nabii, tena miujiza ya kuunda? Kwa nini mkae katika makanisa hayo? Mungu anataka amani, na amani yake ni kwamba neno lake lihubiriwe kwa kweli. Mungu anataka upendo, na upendo ni kwamba kweli ihubiriwe. Nasema Mungu ni mwenye upendo. Upendo ni kusema kweli. That's it. Ndio upendo. Yaani ukitoa definition nyingine ya upendo tofauti na kusema kweli, yaani hakuna. Usiniambie unanipenda mimi, alafu wewe unakuja unaniambia uongo, uongo, mwisho wa siku yale maneno yako ya uongo yananiangamiza. Unanipenda wewe? Ni upendo wa kishetani. Anakupatia hela, anakupatia umaarufu, anakupatia kanisa, anakupatia macho ya kuona. Hey, shetani ananipenda, shetani anakupenda, anakutega. Hiyo ni mitego, lazima uamke utoke huko. Mwenye upendo wa kweli ni Kristo wa Nazareti, anayetufundisha jinsi ya kuokoka na jehanamu, jinsi ya kuishi tena, jinsi ya kuwa na furaha tena, jinsi ya kuona wengine waliotangulia mbinguni tena. Huyo ndiyo mwanaume ambaye nakwambia umwaminie neno lake. Usiishi kwa sababu ya miujiza ya mtu. Ishi kwa sababu inatokana na Mungu. Anaweza akawa na tena miujiza ndiyo, lakini miujiza iambatane na neno. Sio akufundishwe neno, hakuna lolote. Maana Mungu, hilo si kanisa. Mungu anaweza akaponya, ndiyo, naaminia 200 100%, 100%. Mungu ni mponyaji wa kwanza. Shetani ni tapeli wa kwanza katika njia ya miujiza. Ndio maana unaweza ukaombewa na shetani ukazani umepona, baada ya wiki mbili unakufa. Oh, nilipoombewa wiki iliyopita ndiyo nimepona, nimesikia vizuri. Baada ya miezi misita wewe sasa umekufa. Yaani ulienda ukajifunga kwa mapepo, ulienda ukajitoa kwa mashetani, ulienda ukajikunja goti kwa shetani ya kwamba unikamate, akakukamata kwa maana unasali eneo yake na contract aliyeweka kwa watumishi wake ya kwamba yoyote nitakafurahishwa naye akija katika kanisa lake namtoa. Anawatoa kafara kama nabii wa uongo, anawatoa kafara nabii wa uongo, anawatoa kafara mchungaji wa uongo, anawatoa kafara mwinjilisti wa uongo, anawatoa kafara mwalimu wa uongo, anawatoa kafara evangelist wa uongo na wengi wa uongo, wa vyombo vya maombi ya uongo, wanawatoa kafara kwa sababu hamjui, hamtambui, hamwangalii kabla ya kuingia. Naenda tu kwa sababu ni baba, ni bibi, ni utakufa hapo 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 hapo. Sasa tufanye nini? Mungu akatuambia mstari wa 24 akasema hivi, ndivyo ilivyo mtu ajiwekaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Yaani huyu mtu ni mfu tu. Unawekeza vitu vyote kwako wewe mwenyewe, vitu vyote kwako wewe mwenyewe, vitu vyote kwako wewe mwenyewe. Utakufa na kuzimu inakusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hata turuke kwanza kidogo mstari wa 27. Nataka turuke kidogo mstari wa 27 unatuambia nini? 27 nakasema, yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti, nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu uvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho utupa karibuni, je, hata watendea ninyi zaidi, enyi wenye imani haba?
Bwana Yesu asifiwe. Tunaishia kwanza hapo. Yesu akaleta mfano sasa kutulinganisha sisi na wanyama, samani sisi na maua. Akaona ya kwamba, akatuambia ya kwamba angalieni maua kondeni, muyaangalie tu jinsi yalivyo. Angalia mashamba ya maua karibu nawe, angalia. Uamka asubuhi, nenda katika hilo shamba, utakuta maua yako na afya. Sasa uzuri na afya, ubora na fahari ya hayo maua, Yesu mwenyewe kwa kinywa chake anasema hata Sulemani hakuwezwa kuvikwa kama mojawapo wa maua. Yaani fahari yote ya Sulemani na hekima yote ya Sulemani yote haikuweza kulinganishwa na ua. Yaani Mungu alilipamba ua kwa viwango vikubwa, alipatia hekima kwa viwango vikubwa, alilijaza nguvu ua. Hata kwanza tuangalie fahari ya Sulemani, alafu tuangalie na ua pia. Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 11, tuangalie Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa kwanza hadi 3, anatuambia hivi: Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na wa Waamoni na Waedomi na Wasidoni na wa Wahiti na wa mataifa. Bwana na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wanawake 700 binti za wafalme na masuria 300 na wakeze wakangeuza moyo. Unaona hekima, unaona Sulemani akawa na wanawake, yani wake wa special, wake 300, samani wake 700. Mwaka uko na ngapi na siku ngapi? Mwaka uko na siku 365. Kwa hiyo Sulemani anapozunguka kwa kulala kwa wanawake, kwa siku moja tu alikuwa analala na mwanamke mmoja, that's it. Na akikuona leo utarajie kumuona tena mwakani, yani baada ya mwaka au mwaka na miezi miwili ndio utamuona tena Sulemani anakuja kugonga ndani ya nyumba yako, hodi hapa. Lakini huyu huyu Sulemani akawa na masuria, yani wanawake wa nje, wale wafanyakazi anakamata, anaona kafanya kazi kama zaliwa ndani ya nyumba, na huyu mtoto naona yuko sawa, niletee huko, analetewa 300. Ukiwachanga wote wanawake 1,000, lakini inaweza ikawa zaidi hapo. Kwa hiyo kama yuko na wanawake 1,000, akipanga zamu ya kulala katika kila nyumba, akionana na wewe leo 2024, yani utarajie kumuona Sulemani ndani ya nyumba yako tena 2026, yani 2026, baada ya miaka miwili ndio unaona mfalme Sulemani anasema gong gong gong, ay, mke wangu upo? Nipo. Labda unasahau hata sura ya mke, au mke amesahau hata sura ya mme. Mnaanza kama vile wapenzi ambao wanaanza mapenzi upya. Unaona, yote haya hayakutokana kwa sababu ya ujinga wa Sulemani. Yaliyotokana kwa sababu ya fahari ya Sulemani. Hacha tuangalie fahari ya Sulemani. Wafalme wa Kwanza hapo hapo sura ya 4 mstari wake wa 29 hadi 32 anasema hivi. 29 inasema hivi: Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana. Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana.
Na moyo mkuu kama mchanga samani, na moyo mkuu na akili nyingi sana, na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Moyo mkuu, moyo wenye kujaa maarifa, moyo wenye kuwa akili, kichwa kenye kuwa na akili kama mchanga ulioko pwani. Ulishawahi kuhesabu mchanga? Ndio iliyokuwa hekima ya Sulemani, akili ya Sulemani. Sikiliza hapa, akasema tena, hekima ya Sulemani ikapita hekima ya wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri, kwa kuwa alikuwa na hekima kuliko watu wote, kuliko Etani Mwezrani na Hemani na Kalkoli na Darda wana wa Waamori. Zikaenea sifa zake kati ya mataifa yote yaliyozunguka. Naye akanena mifano 5,000, samani 3,000, na nyimbo zake zilikuwa 1,005. Unaona, 1,005. Haya yote ni ufahari wa Sulemani, ufahari wa Sulemani. Sasa huo ufahari wote ambao tumehesabu hapo na vingine hatujahesabu jinsi alivyokula na kula kwake, ng'ombe wangapi, walinzi wangapi, wanajeshi wangapi, watumishi wangapi, hatukufika huko. Tumefika vitu vichache vichache. Ni hekima ya hali ya juu ambayo mtu huyu anaitwa Sulemani mfalme alipewa na Mungu. Sasa ukisoma huyu Luka 27 anatuambia hivi. Luka 27 akatuambia hivi naye sasa, yatafakarini maua jinsi yameavyo, ayatende kazi wala ayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu uvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho utupwa karibuni, je, hata watendea ninyi zaidi enyi wa imani haba? Unaona vitu ambavyo tulihesabu kwa Sulemani, very expensive life, yaani maisha ya juu sana, akili ya juu sana, moyo mkuu. Wengine walikuwa na hekima akawapita wote. Habari za Sulemani zikaenea katika mataifa hadi malkia wa Ethiopia akasafiri kutoka Ethiopia huko Kushe kwenda Israeli kusikiliza hekima ya Sulemani. Lakini vyote ambavyo tumetoka kuvisoma havijafikia jinsi huwa lilivyopambwa na Mungu. Lakini ijapokuwa Mungu ameweka fahari kubwa katika ua, lakini la kuwa leo asubuhi liko sawa na jioni linakatwa. Hasa wewe mwanaye hata zidi kukutendea zaidi. Kama anatenda hivyo kwa majani Mungu anatenda hivyo kwa maua Mungu hatatenda mema zaidi kuliko hayo ya ua kwako. Ewe mwenye imani haba, yani imani lako la kumwamini Kristo unaliwekeza wapi? Mambo ya dunia si kitu. Mambo ya hela nyingi si kitu kama huna Yesu. Mambo ya elimu nyingi si kitu kama huna Yesu. Mambo ya mimi ni mzungu si kitu kama huna Yesu. Mambo ya mimi ni Mwarabu si kitu kama huna Yesu. Mambo mimi ni Mwafrika si kitu kama huna Yesu. Mambo ya mimi ni mrembo kama huna Yesu Kristo si kitu. Mambo nimezaa watoto 20 kama huna Yesu si kitu. Lolote unalojivuna bila Yesu Kristo unajidanganya. Wewe ni mfu, unanuka ukiwa unatembea. Njoo kwa Yesu Kristo. Bwana anatupenda. Njoo na kualika, kunja magoti hapo, kamwambie Bwana nisamee makosa yangu. Ukatubu na ukatafute eneo, ukabatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anatupenda. Imani liko wapi? Unafundishwa mafundisho kama haya, unasema sitaki kusikiliza haya, na haya ndio yanakujenga. Unaenda kwa sababu ya miujiza.
Wamepamba kamera kubwa katika makanisa, na wanaingia humo kwa sababu wanaweka makamera mazuri, na unaingia humo kwa sababu mchungaji hakwambii kutoa zaka, mchungaji hakufundishi kutoa sadaka. Uko kule tu waambiliwa kupangiliwa lata 500,000 unatoa. Utakwenda Ulaya, oh yes. Utakwenda Amerika, oh yes. Utakwenda, oh yes. Leteni mpira, wanaleta mpira, wanaanza kucheza mpira, wengine wanaanza kuanguka kule. Leteni fimbo, wanaleta fimbo. Leteni sawa hiyo. Weka imani kwa Yesu Kristo, na imani letu linajengwa kwa kusikia maneno ya Yesu Kristo, na neno la Yesu Kristo ndio hili linalotuambia kama Mungu anaharibu maua ambayo yamewekezwa fahari kubwa kushinda ile ya Sulemani, hasa wewe ukikaa kwake unadhani atatenda mangapi? Wewe ukikaa kwa Kristo unadhani atatenda mangapi? Ndio swali lako. Tunashuka ili tumalizie somo letu, najua yes, ili tumalizie somo letu. Tunashuka 31, Luka 30, Luka, kumbuka tuko Luka 12 mstari wa 31. Sasa tunaanza samani nani tuko katika mstari wa 29 tunashuka. Ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi. Yesu akaanza kutuambia kuhusu imani, tutoke katika imani ya ukiwa unahangaikia mambo ya dunia, naenda kwa nabii fulani nipate mtoto, una imani. Naenda kwa nabii fulani nipate uponyaji, una imani. Kaa katika hilo hilo kanisa, wekeza imani yako kwa neno, si kwa miujiza ya keki, si kwa miujiza ya maji, si kwa miujiza ya chumvi, si kwa miujiza ya vitambaa vya upako. Utakufa huko, utapoteza kabisa. Akasema ya kwamba 29, huyu Yesu Kristo huyu, ninyi msitafute mtakula nini. Ndivyo anavyosema, mtakula ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa wala yote samani akasema hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya duniani. Kumbe nitakula nini yanatafutwa na mataifa wa duniani, watu wasiomjua Mungu ndio wanahangaikia haya yote, wanakesha kwenye matroli, marazi, matraka, maroli, wako Sydney, wako Melbourne, wako Queensland, wako Perth, wako Kentucky, wako Amerika, wako Tanzania, wanahangaikia tumbo. Na wakasema Wakolosai kama sidanganyiki, Wafilipi anasema Mungu wao ni tumbo yao na utukufu wao ni nini? Ni uharibifu. Sasa sisi tuliokuwa katika kanisa tunataka kwenda mbinguni, kitu cha kwanza tunacholazimishwa kutafuta kwanza Mungu. Kutokianza kuwa ndani ya kanisa na tunahangaikia pesa, tunashindwa kwenda kwenye makanisa. Tunakwenda ma Sunday na mashift ya Sunday. Oh, nimepigwa simu nitatumika Sunday. Oh, nitatumika $50 kwa saa. Mimi si kitu, mimi navikataa. Kuanzia siku ya Jumamosi siendi. Situmiki huko. Siku za kutafuta Bwana. Sasa ukipigwa simu siku ya Jumamosi na ni siku ambayo weekend ungefunga, ungeomba, ungesoma neno, ungehubiri. Unaenda kazini kwa sababu unaambiwa utatumikia $100 kwa saa. Utatumikia $50 kwa saa, $45 kwa saa. Unaacha Mungu. Wewe ni taifa hata kama uko ndani ya kanisa. Unaacha kanisa unaenda kupiga kazi na unakuja huko, mimi ni Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni taifa hata kama unasema uko ndani ya kanisa. Unasema jina langu limeandikwa katika kanisa fulani, jina langu limeandikwa katika Tunda la Wokovu. Hata kama siende kanisani, Mungu anajua jina langu liko katika daftari ya kanisa. Wewe ni taifa. Hatutalivuta hilo jina, lakini ujue huko liko wewe ni taifa. Unahangaikia wanayo ya taifa, wanayohangaikia mataifa. Sisi tunaambiliwa tusihangaikie hayo, kwa maana mataifa uyatenda hayo. Mataifa wa duniani wanayatafuta hayo, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo yote. Baba Yetu wa mbinguni anajua ya kwamba sisi tuna haja ya hela. Anajua sisi tuna haja ya kunywa maji mazuri. Anajua sisi tuna haja ya kulipa renti. Anajua sisi tuna haja ya kula, ya kununua mkate, ya kununua hiki. Anajua mahitaji yetu yote. Na kwa ajili anajua hivyo akasema 31 akasema, bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo yote mtafanya nini? Mtaongezewa. Na hayo yote ambayo mnahangaikia. Baada ya kutafuta ufalme wa Mungu, nyumba unaanza kuongezwa. Nyumba si fungo. Fungo ni kumtafuta Yesu Kristo. Nyumba ni nyongezo. Mali si fungu ya kuhangaikia kama Mkristo. Muhangaikie ufalme wa Mungu, kisha Mungu anaanza kukuongeza mali. Kuzaa si fungu la kuanza kuhangaikia kwenda kwa waganga wa kienyeji. Aminia Yesu Kristo, kisha anaanza kukuongezea watoto. Unaona? Fungu ni Yesu Kristo, ndilo fungu, ndilo package tulilopewa. Neno likae kwetu, likikaa kwetu, ombeni lolote nanyi mtapewa. Kwa nini? Kwa kuwa ombaye hupewa. Kwa nini? Kwa kuwa tafutaye hupata. Kwa nini? Kwa kuwa abishaye hufunguliwa. Yote haya anaongelea kuhusu ufalme wa mbinguni. Sio unasema abishaye afu unaanza kwenda unaacha kanisa, abishaye hupewa, unaanza kutumika mimakazi na kuacha kanisa, hutaki kutumikia Mungu. Mungu anamgelea kuhusu kumgonga, kuomba. Haombaye hupewa, sio haombaye hupewa, acha niende kuwatafuta. Ni kuomba kwa Kristo. Hatafutaye ni kumtafuta Kristo. Abishaye ni kubisha kwa Kristo. Sasa yale mataifa wanayohangaikia, sisi tulimo ndani ya kanisa tusihangaikie hayo. Tuhangaikie the kingdom of heaven, ufalme wa mbinguni wa baba yetu. Akituona tunakaa sawa na yeye, gari ni nyongezo, anaongeza. Afya anaongeza. Elimu kwa watoto anaongeza. Uchumi anaongeza. Ulikuwa na nyumba, anakupatia nyumba. Haihitaji mimi sasa kwenda kwa nabii kutabiriwa utapata nyumba mwakani. Ni Mungu anazishusha shusha tu. Ni Mungu anajishusha shusha tu. Ni Mungu anazishusha, anazishusha. Pale unaposimama katika neno la Yesu Kristo, tunaanza kupokea nyongezo. Kwa hiyo fungo katika maisha yako ujue kuanzia leo. Fungo si nyumba, fungo si gari, fungo si pesa, fungo si nini. Fungo ambalo unalazimika kulichagua na kuishi nalo katika maisha yako. Fungo ni Yesu Kristo wa Nazareti. That's it. Na ni njia moja tu ya kumpata Yesu Kristo. Tunampata Yesu Kristo kupitia neno. Hatupate Yesu Kristo kupitia maji ya keki, maji ama keki. Hatupate Yesu Kristo kwa kupitia chumvi. Hatupate Yesu Kristo kwa sababu ya kuabudu mizimu. Hatupate Yesu Kristo kwa kuwapatia mapepo matambiko ya vyakula. Hatupate Yesu Kristo kwa hivyo vyote. Hatupate Yesu Kristo kwa kumwabudu Bikira Maria. Hatupate Yesu Kristo kwa kumwabudu Bolange. Hatupate Yesu Kristo kwa kumwabudu Muhammad. Hatupate Yesu Kristo kwa kumwabudu tembo. Hatupate Yesu Kristo kwa kumwabudu ule wa Sri Lanka, ule wa Buddha, Krishna. Hatupate Yesu Kristo kwa huko. Tunapata Yesu Kristo kwa njia moja tu, katika imani lake linalotokana na neno lake. That's it. Ndo basi ukishika hilo neno katika kanisa, ukalifundisha, ukaweka kanisa kuwa takatifu, nataka nikwambie nyongezo utaona zinashuka. Nyongezo, nyongezo. Sina gari Mungu, nyongezo hii chukua. Nakosa kisu, nyongezo hiyo. Nataka nile nyama ndani ya simu inatoka Ulaya. Nunua nyama mama, nasikia Mungu ameniambia nikununulie nyama, nyongezo. Ndiyo kazi ya Mungu anayofanya. Watu hawaelewi. Nataka nikujenge imani kwa hili somo. Ujue ya kwamba huko niko kwenda ni mbali, rudi kwa neno. Bwana bariki mama huyo anayesikiliza somo hili, ukamguse na kumuweka hawe nguzo katika imani, ukamuonekanie na kufungua kila kifungo cha kaka yule, cha dada yule, cha mama yule. Wanaoumwa wafunguliwe. Nafungua kila magonjwa kwenu, nateketeza nguvu zote za kichawi, nateketeza nguvu zote za mapepo, na laani mipangilio ya wachawi na mapepo na mashetani katika nyumba zenu, nyumba zenu zisionekane, katika ndoa zenu zisionekane. Mapepo ulimwenguni wanaowawinda washindwa katika jina la Yesu Kristo. Watoto wote wanaoangalia somo hili, amani ya Bwana iwaangalie. Watu wote wanaoangalia somo hili, amani ya Bwana iwaangalie. Nguvu za Bwana ziwashukie, ulinzi wake washukie, nguvu za giza zishinde katika nyumba zenu.
Popote, ikiwa kwenye simu unaangalia somo hili, ukiwa ndani ya nyumba yenu, natamka neno hili ndani ya nyumba yenu, naondoa kila pepo na kila nkosi ndani ya nyumba yenu. Ukiwa uko safarini, nafukuza kila shetani anakuzuia katika safari. Ukiwa unatafuta kuinuliwa katika imani, nafungua moyo wako ukapate imani zaidi, Bwana akakuonekanie. Ikiwa unatamani kumjua Yesu Kristo kama alivyotamani nani Zakayo, nguvu hizo zionekane ndani yako, juhudi na hamu hiyo iwe ya hamu ya hali ya juu, ikusukume kusoma neno, ikusukume kutafuta Roho Mtakatifu, ikusukume kutenda kazi ya Bwana. Amani na iwe na nyote mnaoniangalia, amani na iwe nanyi, na watoto wenu wapate amani, na biashara vyenu vipate amani, lolote la giza lisipate nafasi. Naombea kila mtu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Taliweka neno hili mikononi mwako, ukaliongoze na kulitawala Bwana wetu, amena. Tutakuja siku nyingine tena. Bwana awe na ninyi. Shalom.